Taifa, kwa wapenzi wa soka na hata wale ambao kwa hawafuatilii soka pengine wanamfahamu Mwalimu Alex Kashasha, maarufu sana kwa utangazaji wa mpira, maarufu sana kwa uchambuzi wa mpira. Mara nyingi sana huwa anasikika pale TBC, lakini katika maeneo mbalimbali, katika vyombo mbalimbali amekuwa akisikika Mwalimu Kashasha. Kwa taarifa mbaya au habari mbaya, unaweza ukasema taifa, kwa wapenzi wa michezo na hata wale wasiokuwa wapenzi wa michezo, tumepata taarifa ya huzuni kwamba Mwalimu Kashasha ametutoka, kwa maana jioni hii, siku hii ya leo. Unajua Kashasha alikuwa anagusa watu wengi sana katika upande huo wa michezo, na namna kubwa yake ya utangazaji au namna kubwa yake ya comment kile ambacho kinaonekana uwanjani ndio unaweza kusema kimemfanya watu wamfahamu zaidi. Pembeni yangu nipo Tabata Lelini, kuna wadau mbalimbali wa soka wamekuwa wakifuatilia matangazo ya mpira wa miguu, wakifuatilia uchambuzi wake na vitu mbalimbali ambavyo amekuwa akifanya Mwalimu Kashasha, na kila mmoja anaweza akaeleza hisia zake, kitu gani ambacho anaweza akakimisi kutoka kwa Mwalimu Alex Kashasha. Samani bro, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Hija Omari.
Hiyo mali.
Naam.
Nadhani unafuatilia mpira, nadhani unamfahamu pia Mwalimu Kashasha walau hata kwa udogo au kwa ukubwa. Kuondoka kwake duniani, kitu gani kikubwa ambacho utakuwa umekimisi?
Kiukweli msiba huu tumepokea kwa huzuni sana. Huyu mtu namkumbuka kipindi akiwa hai, Mwalimu Kashasha alikuwa ni mtangazaji mzuri sana kwenye masuala ya mpira. Mimi binafsi namkumbuka kwenye kipindi akiwa hai Mwalimu Kashasha kipindi anatangaza mpira, nakumbuka sana ule unyambuzi wake wa mpira, anavyonyambua ule mpira. Kipindi mfungaji labda amefunga goli, kipindi anavyotoa mchanganuo kwamba mchezaji alikuwa kilomita gani, mpira umeingia kilomita gani. Umeona bwana, namchambua kwamba ni mtu ambao ni mzuri sana. Yaani alikuwa ni mzee ambaye anajua kuchambua mpira vizuri.
Ndio.
Umeona bwana, aina yake ya uchambuzi ilikuwa mimi naona kama iko kipekee kwenye nchi hii.
Pekee kabisa.
Yeah.
Sasa labda kama kuna neno unalikumbuka alisha kulitamka labda
Mwalimu Kashasha katika uhai wake, swala kulikumbuka, mimi nadhani
labda mengi amezungumza
ni masuala mengi sana amezungumza kwenye kisoka kwamba mpira wetu vijana, kwamba Tanzania kwamba waamke wajitume nini kuhusu masuala ya soka. Umeona bwana, mimi ndio nakumbuka mzee ambao mambo mengi ambayo ametuasia.
Sawa, asante sana. Bwana, habari yako bosi?
Safi, mambo vipi?
Majina yako yote mawili kwanza.
Mimi naitwa Twai Mohamed au kwa jina maarufu Masaburi.
Masaburi, kitu gani kikubwa ambacho utakikumbuka kutoka kwa marehemu Mwalimu Alex Kashasha?
Kitu ambacho naweza nikakumbuka kwa namna anavyoweza kuchambua mpira. Amejizolea umaarufu mkubwa sana, pamoja na kwamba age imeenda, lakini alikuwa tayari ni brandi. Yaani ni brandi ambayo akitoa neno kwenye uchambuzi wake wa mpira tayari watu wa soka sisi tunalitumia, na kulitumia kwetu ni kutokana na ladha ya namna anavyochambua. Ilifikia hatua mpaka mtu anakuambia kuangalia kwenye mpira, ngoja nimsikilize Mwalimu Kashasha. Yaani ukiwa unamsikiliza Mwalimu Kashasha unapata kama vile unauona mpira kama uko kwenye pitch, kwa namna anavyokuelezea namna mpira ulivyopigwa, na alikuwa ana njonjo fulani hivi za kuuelezea. Namkumbuka alishawahi, namfananisha na uwezo wake, namfananisha na Rais wa Jamhuri ya Muungano marehemu naye pia Magufuli akiwa waziri wa mifugo. Yaani idadi, alikuwa na uwezo wa kutaja hata idadi ya samaki walioko chini. Namfananisha kwa mfano huo Mwalimu Kashasha kwamba alikuwa na uwezo hata wa kuhesabu dakika, spidi, cross, yani kuna namna fulani alikuwa anauchambua mpira, hautamani kuangalia kwenye TV kama vile unaona anakuelezea, yani anachukua kilichopo kwenye pichi, wewe ulioko hapo ume earphone zako masikioni kama vile unauona mpira kwa namna anavyoelezea.
Sawa, kuna mechi yoyote labda unaikumbuka?
Aise, ni nyingi sana, siwezi kukumbuka moja, ni nyingi sana, na slogani zake za namna na kuchambua mpira kuzitumia huku na imeshakuwa maarufu, ndio maana tunasema likitokea jambo lolote tunatumia slogan yake, kwako Mwalimu Kashasha. Yani ilikuwa ni brand kwa kifupi, yani ameacha brand kubwa, lakini kikubwa ambacho mimi nakiona ambacho nahisi kwamba kinaweza kisifanikiwe ni kwa sababu Kashasha alikuwa na umri mrefu, amejikita maisha yake marefu sana, amejikita kwenye soka, lakini amekutana na umri na amekutana na kundi kubwa la vijana wanaochambua mpira nao pia, lakini unaona kabisa ulinganifu wao bado hawawezi kumfikia, pamoja na ile spidi ya vijana wanaokuja kuchambua mpira, lakini bado kuingia, unajua umri mkubwa kuingia kwenye umri mdogo kwenye kukumbana nao Ile kuna changamoto zake, lakini bado ilionekana wachambuzi wa soka wanamuappreciate Mwalimu Kashasha na aliweza kuwameza wote. Hakuna hata mmoja ambao unaweza ukamsikiliza ukasema Mwalimu Kashasha namna anavyochambua mpira ukamfanisha na mtu mwingine. Bado.
Asante sana. Ali Magesa, kitu gani utakimisi au utakikumbuka kutoka kwa Mwalimu Kashasha?
Vingi sana nitavimisi kutoka kwake. Yeah, kwanza kulingana na huo msiba uliotokea, sisi Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi sote ni waja na kwake tutarejea. Mimi namkumbuka kwa namna nyingi mno Mwalimu Kashasha. Sipati picha Enoki Mwigane sasa hivi atakuwa na hali gani, kwa sababu ndo pacha zile. Kwako Enoki Mwigane, twende Mwalimu Alex Kashasha. Hao hizo ni pacha mbili, ukiziangalia kiukweli, unaangalia kwenye skrini mpira unavochezwa, lakini pasipo kusikiliza kile ambacho kinazungumzwa na yule Mwalimu Kashasha, huwezi kujisikia burudani. Kiukweli tutammiss sana.
Sasa labda kuna mechi gani ambayo unaikumbuka kutoka kwa mwalimu?
Nakumbuka ile ya Nkana, ile ya Nkana, ile mwana ukome linafungwa goli gani ili? Nafikiri alikuwa ni yule mtangazaji, nafikiri alikuwa ni wa UFM Baraka Mpenja. Linafungwa goli gani ili? Sasa yeye kwenye upande wa sekta yake yeye na Enoki Mwigane walinyanyuka, alafu akaanza kuyaelezea na mahonjo ambayo kayaongea pale, hatima yake tushavuka hatua hii. Nani alisema kwamba hatuvuki? Kwako Enoki Mwigane. Nafikiri lile tukio nalikumbuka sana kiukweli.
Pole na shukran sana. Kitu gani utakikumbuka kutoka kwa Mwalimu Kashasha?
Nadhani kwanza ni masikitiko makubwa sana kwa msiba tuliopata sisi wa Tanzania na wapenzi wa mpira, wapenzi wa soka la Tanzania kwa ujumla, Simba na Yanga na jinsi ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi nakumbuka sana Mwalimu Kashasha kwa mambo aliyofanya hasa katika tasnia ya mchezo na uchambuzi wa mpira, kwamba ukizungumzia utangazaji wa mpira na ufafanuzi wa mpira, jinsi mpira ulivyo, kwa kweli tulikuwa tumevuka kwenye hatua kubwa sana kupitia kwa Mwalimu Kashasha katika uelezeaji wake wa mpira na utangazaji wake wa mpira. Kwa hiyo mimi nakumbuka tu kwamba tulikuwa tuna furaha sana wakati unasikiliza mpira na unaangalia mpira au kusikiliza kwenye redio, kwenye headphone, ukimsikia Mwalimu Kashasha akichambua mpira, basi unafarijika kwa mambo yake ambayo alikuwa akiyaelezea kwenye mpira na uchezaji wa wachezaji mmoja mmoja. Najua alikuwa akichambua kwamba kama ni Nixon au Tuisila au nani akienda na mpira akifunga goli anaelezea kwamba goli hili limeanzia wapi mpaka linafika kwenye kufungwa, nimetoka umbali gani. Kwa hiyo alikuwa anachambua vile vitu ambavyo vilikuwa katika uhalisia katika mchezo wenyewe wa mpira.
Sasa kuna neno lolote ambalo utakumbuka au mechi yoyote kwa Kashasha?
Mechi nyingi sana, lakini ni mambo mengi ambayo katika mechi ambazo nilikuwa nazisikiliza kati za hata za kuna mechi moja ambayo ilifungwa ya kati ya Prison na Prison na Simba. Kweli mimi nilimsikiliza katika ile mechi ambayo Simba na Prison walifungwa, wakati Simba anafungwa goli na Prison. Yeah.
Asante bwana. Walau kwa uelewa wako, kwa ufahamu wako, utakumbuka kitu gani kutoka kwa Mwalimu Alex Kashasha?
Kwanza kwa majina mimi Ramadhani Juma Samtagwa.
Ndiyo.
Mimi nitamkumbuka kwa uchambuzi wake mahiri uliotukuka. Nitamisi nitakaposikia wakina Oscar Ulasa, Enoch Bigane wakiwa wanatangaza mechi, kama Mwalimu Kashasha anakuwa hayupo. Zile mbwembwe zake za kuona, ana uwezo wa kuangalia timu pinzani na kuambia kwamba hawa mabeki wasipofanya 1 2 3 kunaweza kukatokea labda kitu fulani, labda kama goli inaweza kutokea muda si mrefu. Kwa hilo mimi nitalimisi sana, nitalikumbuka kwa Mwalimu Kashasha.
Kuna mechi yoyote labda au tukio lolote lilikumbuka limekaa akilini?
Kuna mechi nazikumbuka, alikuwa anajaribu kuangalia na kuambia kuna mipigo yake inaita block bust. Alikuwa na uwezo wa kuangalia mpira umepigwa
Acrobatic.
acrobatic kwa umbali gani, kwa kilomita ngapi umetembea, alikuwa na uwezo huo. Kwangu mimi nitakikumbuka kwa Mwalimu Kashasha.
Asante sana. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa kituo cha Mwananchi maeneo ya Tabata hapa. Wadau mbalimbali wa soka wakieleza hisia zao vile ambavyo watavikumbuka kutoka kwa marehemu Alex Kashasha ambaye siku hii jioni ya leo tumepata taarifa ya kutotoka kwake. Tutaendelea kukujuza mengi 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 zaidi mpaka siku ya mwisho au muda ambao tutaenda kumpumzisha Mwalimu Alex Kashasha. Mimi ni Tobias Sebastian kutoka Mwananchi Digital.